Wapenzi mambo, karibu tena katika chaneli yangu, na hapa nipo ni jikoni napika, natumia jiko la mkaa. Kwa kweli mimi napenda kupika kwa kutumia jiko la mkaa siku zote, na hapa napika njegere za nazi na tayari nishatia nazi. Kwa wale ambao mnajua kupika, nahisi mtaona kabisa hapo nilichelewa kukoroga kidogo, ndio maana unaona kama nazi ilitaka kukatika, lakini njegere zangu ziko vizuri na nasubiri zikachemke chemke kidogo. Sasa katika hii njegere nilikuwa nataka nikufundishe limbwata la mboga. Limbwata la mboga unaweza ukatumia katika mboga ya maharage, njegere, ya kwa mboga yoyote ile, lakini si katika mboga za majani, kwa sababu limbwata linataka utumie katika mchuzi. Sasa ukitumia limbwata, kuna malimbwata aina tofauti. Malimbwata ninayozungumzia hapa ni yale malimbwata ya mwanaume. It means ni mwanaume wako, yani mume wako, si mchepuko wala sio kitu gani. Sasa na limbwata lenyewe unaloweka hapa si yale malimbwato ambayo ni dawa. Dawa unaweza kumfanyia mwanaume wako, lakini sisi tunatumia limbwata la chumvi ya kawaida. Yaani chumvi ambayo unatakiwa kuweka kwenye chakula, unatakiwa kuinuia. Alafu kisha inuia hiyo chumvi, unatakiwa kupuliza mara tatu katika kiganja chako, alafu uweke katika mboga ambayo atakula mumeo. Lakini ni chumvi ya kawaida tu, unatakiwa kuinuia kwa msisitizo vile vitu ambavyo unavipenda. Yaani mume wangu nataka atakapokula chakula hiki awe na mahaba na mimi, anipende, anijali, tuwe na kauli tamu kama ilivyo chumvi inakoleza mboga ili kuweka ladha, na mimi naweka ladha katika midomo yangu kwa ajili ya mume wangu, anipende, anijali, tupendane, tuheshimiane hivyo. Alafu ile chumvi utaweka katika mboga yako, kisha utakoroga na atakula hicho chakula mume wako. Limbwata la chumvi ni nzuri sana na linafanya kazi na ni pambe pia. Kwa hiyo ndo hivyo tu katika mambo ya limbwata leo unafanya hivyo. Chumvi tumia kawaida ambayo unatumia kukoleza mboga jikoni. Utatumia kukoleza, pia utaisemea, alafu utaweka katika mboga na utaona matokeo yake. Mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa moto moto. Si lazima umloge mwanaume kwa kumdhuru ama kwa kutumia midawa. Yaani kuna vitu vingine ukifanya mwanaume analogeka. Tatizo ni imani yako tu. Yaani mwanaume unamshika vizuri kwa kutumia vitu vidogo vidogo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Nikukumbushe kusubscribe kama bado, pia hakikisha una like sehemu ya dore gumba, usiache comment hapo chini na mambo yanakuwa mazuri. Na pia ukaribishe tule wali nazi na njegere. Bye. Wapenzi mambo, karibu tena katika chaneli yangu, na hapa nipo ni jikoni napika, natumia jiko la mkaa. Kwa kweli mimi napenda kupika kwa kutumia jiko la mkaa siku zote, na hapa napika njegere za nazi na tayari nishatia nazi. Kwa wale ambao mnajua kupika, nahisi mtaona kabisa hapo nilichelewa kukoroga kidogo, ndio maana unaona kama nazi ilitaka kukatika, lakini njegere zangu ziko vizuri na nasubiri zikachemke chemke kidogo. Sasa katika hii njegere nilikuwa nataka nikufundishe limbwata la mboga. Limbwata la mboga unaweza ukatumia katika mboga ya maharage, njegere, ya kwa mboga yoyote ile, lakini si katika mboga za majani, kwa sababu limbwata linataka utumie katika mchuzi. Sasa ukitumia limbwata, kuna malimbwata aina tofauti. Malimbwata ninayozungumzia hapa ni yale malimbwata ya mwanaume. It means ni mwanaume wako, yani mume wako, si mchepuko wala sio kitu gani. Sasa na limbwata lenyewe unaloweka hapa si yale malimbwato ambayo ni dawa. Dawa unaweza kumfanyia mwanaume wako, lakini sisi tunatumia limbwata la chumvi ya kawaida. Yaani chumvi ambayo unatakiwa kuweka kwenye chakula, unatakiwa kuinuia. Alafu kisha inuia hiyo chumvi, unatakiwa kupuliza mara tatu katika kiganja chako, alafu uweke katika mboga ambayo atakula mumeo. Lakini ni chumvi ya kawaida tu, unatakiwa kuinuia kwa msisitizo vile vitu ambavyo unavipenda. Yaani mume wangu nataka atakapokula chakula hiki awe na mahaba na mimi, anipende, anijali, tuwe na kauli tamu kama ilivyo chumvi inakoleza mboga ili kuweka ladha, na mimi naweka ladha katika midomo yangu kwa ajili ya mume wangu, anipende, anijali, tupendane, tuheshimiane hivyo. Alafu ile chumvi utaweka katika mboga yako, kisha utakoroga na atakula hicho chakula mume wako. Limbwata la chumvi ni nzuri sana na linafanya kazi.
na ni pambe pia. Kwa hiyo ndo hivyo tu katika mambo ya limbwata leo unafanya hivyo. Chumvi tumia kawaida ambayo unatumia kukoleza mboga jikoni. Utatumia kukoleza pia, utaisemea, halafu utaweka katika mboga na utaona matokeo yake. Mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa moto moto. Si lazima umloge mwanaume kwa kumdhuru ama kwa kutumia midawa. Yaani kuna vitu vingine ukifanya mwanaume analogeka. Tatizo ni imani yako tu. Yaani mwanaume unamshika vizuri kwa kutumia vitu vidogo vidogo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Nikukumbushe kusubscribe kama bado, pia hakikisha una like sehemu ya dore gumba, usiache comment hapo chini na mambo yanakuwa mazuri. Na pia ukaribishe tule wali nazi na njegere. Bye.